Karibu sana kwenye Gospel News ya Habari Maalum Media. Mimi naitwa Method Charles. Asante kwa kuweza kufuatilia na kuweza kutazama YouTube channel hii ya Habari Maalum Media. Na leo katika Gospel News nipo na mwana gospel hip hop, naweza nikaita Mr and Mrs Gospel Hip Hop au nitakuwa nimekosea? Yeah, anaitwa GOD-SURRENDER. Mimi naitwa Method Charles, nipo na shemeji yetu hapa, tutapiga naye story pia kuhusiana na Elshadai. Bwana, karibu sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Okay. Sawa. GOD-SURRENDER ni moja ya wana hip hop ambao mimi tangu nimeanza kukufahamu mistari yako ilikuwa ni mikali sana, ambayo sometimes mimi nilikuwa nikisikiliza yani ilikuwa ina heart moja kwa moja. Umekuja na Elshadai, kitu gani ambacho kilikusukuma kuweza kutengeneza wimbo wa Elshadai ambao ni cover?
Kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba wimbo wa Elshadai kilichonisukuma kufanya, kwanza nina muda mrefu sijafanya muziki. Takribani kama miaka miwili na nusu hivi kutoka nimeachia nyimbo yangu ya mwisho. Nakumbuka nilikuja kuachia nyimbo nyingine baada ya kuoa. Nilivyooa nikawa nimefanya nyimbo ya harusi ile, nikaiachia, lakini nikawa na muda mrefu. Kizazi kimekuja kipya, watu wengi hawanifahamu, wanaonifahamu ni wa zamani. Na ikawa nina program nyingi ya kusema kwamba nitaachia nyimbo gani, maana nyimbo zipo nyingi. Sasa siku moja nimekaa katika kufikiri, katika pita hapa na pale, nikakutana na wimbo Elshadai, kwa sababu ni wimbo ambao umefanywa na wanamuziki wa Kenya wanaitwa H Art Band. Nikausikiliza, ukatokea kunigusa fulani hivi. Nikajiuliza nini maana ya Elshadai, nikasoma, nikagundua Elshadai maana yake ni Mungu mtoshelezi. Nikaona kwa nini nisifanye cover ya wimbo. Nilivyoingia kufanya cover ule wimbo ilikutumia siku mbili, ndani ya siku moja nikaandika, siku ya pili nikarekodi. Yeah.
Sawa, ulikuwa katika hali gani wakati una hiyo idea ya wimbo wa Elshadai ilivyokuwa inakujia?
Ule wimbo kuna maneno kama matatu. Kuna neno Elshadai ambaye ni Mungu mtoshelezi, alafu anasema uko na kitu kile ambacho ninakidai. Yaani kuna vitu mimi kama mwanadamu ambavyo ni mahitaji, lakini Mungu ndo ni kama ninamdai kwa sababu ninamuomba. Unajua kuomba ni kama unamdai na kumkumbusha. Na neno la tatu pale anasema kwamba ulinipenda kabla. Yeah, kuna neno anasema kwamba ulinipenda kabla. Kwa hiyo ukitafakari yale maneno matatu ni kwamba nikapata theme fulani kwamba kumbe kuna yeye ni Mungu mtoshelezi, sawa. Lakini kumbe cha pili kwamba kuna vitu kwa sababu ukisoma nakwambia kuna vitu ni tumkumbushe. Sasa kumbe ule wimbo wa yeye ni Mungu mtoshelezi, lakini kumbe kuna hatua ya pili ya kumkumbusha. Lakini pia cha tatu alitupenda sisi kabla. Ndio maana Biblia inasema sio si kwamba tumemchagua ila ni yeye alichagua sisi. So ndo kitu kama hicho kikawa kimenigusa kwa staili hiyo.
Mazingira ambayo ulikuwepo mimi natamani sana kuweza kuyafahamu. Yani ulikuwa umekaa, unatembea au ulikuwa kwenye hali gani, yani kifikra zaidi?
Nakumbuka siku nilirudi nyumbani, kwa niko tu nyumbani sebuleni, nilikuwa niko mwenyewe. Na katika kuperuzi peruzi ndo nikakutana na huo wimbo. Ghafla nikajikuta sasa nimeama kutoka katika vitu ninavyofanya, nikajikuta ule wimbo nausikiliza muda mrefu. Na baadaye ndo nikapata idea ya kuandika. Kwa hiyo nilikuwa mwenyewe tu nyumbani in fact. Na baadaye mke wangu anakuja, kwanza akuja nilimtumia. Nikamwambia hebu sikiliza wimbo fulani, nikamtumia link. Hebu sikiliza wimbo nataka niufanyie cover, unauonaje? Uoga mara nyingi hapendi nifanye cover. Anapenda nifanye nyimbo zangu sababu anazifahamu zingine. Ambia hapana, kwa nini usifanye nyimbo yako ni mzuri lakini kwa nini usifanye nyimbo zako? Lakini the end of the time nikamwambia hapana, huu wimbo una anointing fulani acha niufanye. Baadaye naufanya, nakumbuka naenda studio na rekodi, namtumia kitu kama rafu ile. Akaniambia wow, nyimbo nzuri. Kwa akanitia moyo katika ile ndo mpaka ilipofikia. Yeah.
Okay, kwa sababu tupo na shemeji. Wewe ulipokeaje baada ya kuwa amekutumia huo wimbo na wewe umeusikiliza, uliupokeaje na ulimsupport vipi katika kuhakikisha kwamba wimbo wake yani anautengeneza na unakuwa mzuri licha kuwa ni cover?
Ndio. Kwa kweli baada ya siku ya kwanza kusikiliza, alipoenda studio, aliporudi, nikausikiliza ule wimbo, maana alinitumia kama rafu, nikausikiliza. Baada ya kusikiliza nikaupenda. Baada ya kuupenda nikamwambia basi ni vizuri ufanye. Kwa hiyo zaidi ya hapo nilimtia moyo sana.
Lakini hapa nimesikia amezungumza kwamba ulitamani sana aweze kufanya wimbo wake yeye mwenyewe na sio cover ya ule wimbo. Haukuona kwamba ulimvunja moyo?
Hapana, nilimwambia hivyo kwa sababu maana ana nyimbo nyingi ambazo tayari ameshaziandaa, lakini ilikuwa tu ni muda tu kufikia kuutoa. Kwa hiyo sasa alivyonieleza kwamba anataka atoe cover, nikamwambia mbona una nyimbo na ni nzuri, kwa nini usifanye hivyo? Akaniambia hapana, acha nifanye cover kwanza. Kwa hiyo basi nikamwambia sawa.
Okay, ni Gospel News, mtazamaji wa Habari Maalum Media, ni Gospel News ya Habari Maalum Media. Asante sana kwamba unafuatilia matangazo yetu ya leo, na kikubwa zaidi kwenye Gospel News leo nipo na GODSURRENDER tukiangalia wimbo El Shaddai ambao umefanya kama cover, lakini ni moja ya nyimbo ambayo imeweza kuclick sana kwenye vichwa vya watu, na kusema za ukweli ni moja ya nyimbo ambayo kwa sasa hivi ndio ambayo inasikilizwa kwa sehemu kubwa sana. El Shaddai, umesema umetengeneza cover, lakini je, uitarajia kupata matokeo ambayo umeyapata sasa hivi?
Biblia inasema maandalio ya moyo ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Ikiwa namaanisha in fact sikufikiri kama itakuwa kubwa hivyo, kwa sababu nimekutana na message nyingi WhatsApp, Instagram, watu wana comment kwenye Facebook, mitandao ya kijamii, social media. Mwingine anakuambia nausikiliza usiku mzima, mwingine anakuambia nausikiliza mchana mzima. Kwa hiyo yani wao ndo wanasababisha mimi nirudi tena kuusikiliza, kwa sababu baada ya mimi kurekodi kuachia sikuwa na muda tena kusema nausikiliza mara kwa mara, lakini zile feedback zinazokuja zinanipa kila siku napitia mistari, kila siku napitia hapa alimaanisha nini. Yaani mimi mwenyewe tena najifunza. Umeshaona unaandika kitu alafu baadaye baada ya watu kuwa wamehudumia kitu fulani, unarudi tena kukiangalia kile ambacho umekiandaa, unajifunza. Yaani mpaka leo mimi najifunza. Najifunza kumbe neno fulani najua kitu kama, kwa sababu kabla mimi sijaandika nyimbo huwa cha kwanza huwa naomba. Yaani hata kama ni idea yote nimepata tune yote, ninachokifanya ninaingia ninaomba, namsihi Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndo mtoa talanta na yeye ndo ana talanta, na ni vipaji tunavyo, ila anachokivuvia ni Roho Mtakatifu mwenyewe. So namsikia, namwambia Roho Mtakatifu kuna nyimbo kama hii, nipe mwongozo. Sasa the end of the time, baada ya nyimbo kukamilika, sasa ninapopata hizo feedback ndo najiuliza ulikuwa unamaanisha nini kuandika mstari huu, kuandika mstari huu, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Lakini matokeo halisi ambayo uliyatarajia umeyapata katika huu wimbo?
Nilitarajia matokeo fulani na mpaka sasa hivi nimeona. Kwa mfano ukiangalia kwenye akaunti yangu ya YouTube, nyimbo zangu ambazo sijawahi kuachia official nyimbo, kama nimesema nimerekodi live mahali. Mara nyingi katika akaunti yangu kuna live record, yani live na perform mahali nyimbo fulani, hivyo ndo huwa naziweka. So imekuwa ina speed sana, ndani ya siku mbili tatu watu viewers karibu wanaenda 500 sasa hivi. Na ukiangalia subscriber ni wengi pia, watu wanakimbizana kwenda kusubscribe account na vitu kama. Kwa hiyo nimeona kumbe kuna kitu ndani yake huu wimbo.
Okay, sawa. Una kitu gani ambacho unatamani sana kuweza kuambia wadau wa muziki wa Injili ambao wanakutazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako pendwa ya Habari Maalum Media?
Cha kwanza tusikate tamaa, lakini pia cha pili tusivunjike moyo. Muda unaamua pia. Nikiwa nasema hivyo namaanisha kuna watu wengi ambao wanafanya mziki, kuna watu wengi ambao wanafanya huduma, anafanya inafika mahali anavunjika moyo, anafanya mahali inafika na ona nimekifanya kwa muda mrefu, nimetoa effort ya muda mrefu, lakini mbona sioni matokeo chanya. Mimi niseme tu watu wawili wanaokufuatilia au watatu wa kwako ambao kila siku wanakufuatilia ni wa msingi sana kuliko watu 1000 ambao tu utakutana nao kwa mara ya kwanza alafu wasikufuatilie. Nikiwa namaanisha mshabiki au yule mtu anayekusikiliza wewe na anakutamani kila akisikia nyimbo yako au akisikia mafundisho yako anabarikiwa, huyo ni mtu wa msingi sana. Kwa hiyo heri uangalie wawili watatu, ufanye kwa bidii na usivunjike moyo, kwa sababu kuna siku tutatoa hesabu. Nikiwa namaanisha yamkini mimi nimepewa kibali au talanta ya kufikia watu 1000 tu. Kuna mwingine amepewa milioni 1, kuna mwingine amepewa milioni 10. Yaani tunatofautiana hivyo. Kwa hiyo sasa usimwangalie yule milioni 10 ana watu milioni 10 wanaomfuatilia ukakata tamaa, mbona mimi nimefanya muda mrefu sifanikiwi. Kwa hiyo cha msingi niseme tu kwamba kukata tamaa kusiwepo kwetu. Tusonge mbele, tupambane na tusichoke.
Tuambie kwenye huu wimbo wa El Shaddai, yani kuna kitu gani ambacho ulitamani sana kuweza kuambia umma juu ya huu wimbo wa El Shaddai ambao umeimbwa na mume wako GODSURRENDER?
Mi napenda tu kuwaambia watu kwamba huu wimbo unatia moyo na una mafunzo ndani yake.
Pia unamuinua Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo katika huu wimbo unaweza ukakaa ukausikiliza na ukautafakari, hauwezi kukosa kitu. Lazima utatoka na kitu kwenye huu wimbo cha Mungu.
Na mtazamaji wa Gospel News, mimi naitwa Method Charles na leo kwenye exclusive interview tulikuwa na God Surrender akibainisha kuhusiana na wimbo wake wa Elshadai ambao sasa hivi upo kwenye YouTube channel yake, unaweza kaandika tu God Surrender. Alafu hebu tuambie inaandikwaje, maana watu wanaweza kawa kuitafuta pia inaweza kuwa ni tabu. Watu wanatamani kuweza kuicheck lakini namna ya kuweza kuipata inaweza kuwa ni shida. Kwenye YouTube channel yako jina la God Surrender umeliandikaje?
Kwenye YouTube channel ni Surrender TZ, ikiwa namaanisha ni SURRENDER. Surrender TZ. TZ ni ya Tanzania, kwa hiyo ni Surrender TZ kwa shortcut. Lakini pia kama utaona itakusumbua unaweza tukaandika God Surrender Elshadai cover. God Surrender Elshadai cover. God ni ya kawaida, Surrender ni hivyo hivyo SURRENDER Elshadai cover. Ukiandika tu itakuja pale cover nyingi, maana wimbo wa Elshadai umefanywa na watu wengi cover, lakini hakuna aliyefanya cover ya rap. Mimi ndo nimekuwa nimefanya cover ya rap ya.
Sawa, unaweza ukasubscribe hapo alafu ukaendelea kuitazama, lakini nyimbo yote ile ambayo ataitoa God Surrender unaweza ukakutana nayo huko pia. Mimi naitwa Method Charles, kwa ni Gospel News. Asante kwa kuweza kutazama. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum Media baada ya kutazama exclusive interview hii.